Hii kitu ya Rigathi Gachagua ya kwanza nataka nianze nayo na hii mambo ya ndugu yangu Mheshimiwa Babu Owino. Hiyo ndio imenileta hapa. Mimi siongeangi fua. Vile watu wanaongea tu fua fua hapa. Nataka niongee hii mambo ya Babu Owino. Mimi ni engineer na support serikali. Na mimi nataka niwaambie hapa. Ikifika kwa maisha ya ndugu yetu kutoka pale Luo Nyanza, mimi kama Engineer Kevin sitakubali afanywe vibaya. Because hatujui kesho utasaidiwa na nani. Umeona Babu Owino amesema na hawa wanaume wengi hapa. Wewe unatusi mtu, babu anakutoa. Unagonga mtu ngumi kwa macho, babu anakutoa. Mimi pia nitakugonga kesho, unitolewe. But nataka niwaambie serikali ambayo na support Mheshimiwa Babu Owino, mwachane naye. Kama ni wakora ambao wanapata Babu Owino, please. Hao wakora pia sisi tutajipanga. Wachana Babu Owino. Babu Owino hataki president sahi. Babu Owino hataki deputy president. Babu Owino yeye kazi anataka kuwe governor wa Nairobi County. Na tuta make sure by Tuon, by Kitu Ndekri, Babu Owino must be governor of Nairobi. Lazima hii Nairobi itaongozwa na Mjaluo. My friend Mkikuyu, ujipange. Babu lazima kuwe governor wa Nairobi. Na mimi nasema Babu Owino, tulia. Usikuwe na wasiwasi. Raila Amolo Odinga aliteswa na Moi mpaka akapeleka jela, amekosa na macho, baba amekufa juu ya macho, juu ya Moi. Wewe pia vile nakufanyia, wewe kesho utakuwa kingpin wa Jaluo, upende usipende. Hiyo mateso ambayo watakutesea saa hii, vumilia. Hiyo ndio vile utakuja kukuwa kingpin wa Jaluo. Wachana wa kina Orengo, Orengo ako na miaka 90, hiyo imeisha. Hii group hii yote wamezeeka. Wewe ndio bado kuna miaka 30 something, tutakusupport kuwe kingpin wa Luo Nyanza. Na kingpin inashughuliwa na nguvu, si kubembeleza mtu. Order, ndugu yangu. Yes, mimi nikiongea siasa naongea siasa yangu.
Bwana, this guy is addressing a very good point.
Oburu Odinga sasa, Oburu Odinga ni kiongozi ambao ni wa ODM. Ako party leader wa ODM sasa. Oburu Odinga is not a party, is not a kingpin. Nataka ni umeenda shule, my friend. So wewe unafundisha pale ile shule mabati. So nikiongea, my friend, sitaki niongee sana. Mimi nataka niambie serikali ambayo na support because mimi najua William Ruto hakuna mtu ambaye atakuja kumtoa. Najua yeye atakuwa mpaka 2032. Ndio pia sisi Wajaluo tupate ile kile ambacho tunataka. Lakini nataka tu protect wale watu wetu ambao wanapiga pia serikali. Kila mtu ako na haki ya kuenda mahali ambapo anataka. Vile mimi Jacaranda hapa nimezingirwa na one tap. Hawezi nipiga because niko na haki. Oriako na haki ya kupiga serikali. Na mimi simshiki because mimi ni serikali naweza weka ndani, lakini siwezi mshika. Yeah. So nataka niambie serikali please. Nataka kama ni wakora walikuwa wanafuata babu because atajua mimi hiyo si serikali, hiyo ni wakora. Tutamenyana hao wakora. Na DCI mfuate wale wakora ambao walikuwa wanashika, walikuwa wanataka kumaliza maisha ya babu. Iwezi kuwa serikali hawa, hao ni wakora. Najua hao wakora wametumwa na watu wengine hapa. Unaona hao watu wanaangalia hapo. Eh?
Unaona mtu
Eh? So nikimalizia nataka niambie mambo ya Rigathi Gachagua hapa dakika moja tu, alafu niwachie mtu mwingine.